Je, ndani ya Qur'ani kuna kurudiwa rudiwa kwa visa? Kwa maana ya kwamba kisa kile kile kinarudiwa mahala hapa na pale na pengine na pengine. Na ikiwa ndio hivyo, basi ina maana gani? Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha simulia na kisa kile kinasomwa ndani ya Qur'ani, kwa nini kirudiwe mahala pengine? Je, pale kiliposomwa katika sura na aya zilizo kitaja kisa hicho ilikuwa haitoshi ule ujumbe kufika? Suala la tikrar alqasas fi alqur'ani, kurudiwa kwa masimulizi ndani ya Qur'ani ni suala lina mjadala, na ulamai wengine wanasema hakuna kurudiwa rudiwa, bali kilichokwepo ni kwamba kila masimulizi ndani ya Qur'ani yanafanana na maudhui ya sura husika. Mwenyezi Mungu katika kile kisa kizima cha Nabii Musa, anapoteua kipande fulani akakipachika ndani ya sura fulani, na mara nyingine kwa kutumia maneno ambayo hayakutumika katika sura nyingine, yale maneno yenyewe ikawa si yale yaliyotumika katika sura nyingine. Mungu anapochukua kipande cha kisa akakipachika katika sura fulani, ni kwa sababu kina ujumbe unaofanana na maudhui ya sura husika. Kwa hivyo suala la msingi hapa ni ile sura inabeba maudhui gani, inabeba ujumbe gani, na maudhui ya sura yanatokana na mazingira ya kushuka kwa sura ile au mazingira ya kushuka kwa aya zile. Kulikuwa na mazingira gani? Ni watu gani walioshukiwa? Zilishuka kutatua tatizo gani? Zilitoa mwongozo wa sampuli gani kwa mazingira yale? Kwa hivyo kipande kile cha sura cha kisa kinapopachikwa pale sasa huwa ni kingine, kwa sababu maudhui pale ni maudhui tofauti na kule kwingine ambapo kisa kile kimetajwa.